Tuko shambani. Sasa huku ikaribianga summer lazima ubook kaploti and then unaweza panda tusukuma, tunyanya, vitunguu, kitu kama hiyo. Unacheki? Mnacheki huko? Mnacheki huko? Sijui kama mnacheki. So leo napeleka hivi msituni nikiwapigia story. Unacheki? Hii ndio msitu yetu. Hii msitu ina mambo mengi. Acha leo niwaonyeshe vizuri. Sikia tu dushi. Ndio zinaenjoy huko. So inakaa hivi. Bado haijakuwa bado green, ile ile green green kabisa. Priscilla wa Imani. So huku sasa ndio unaweza kuja uset camp ukiwa na demu yako huku msituni, kwa forest. So mnakuja hivi mnakaa hapa kwa hapo na madrinks zenyu, kamunyweso ka wine, mnakaa tu hapa. So nataka kujenga hii yangu hapa niite Oloibon Manyata House. Oloibon Manyata. Sasa tuko Kajiado. Hapa Kajiado tunajenga nyumba ya Manyata. Manyata ya Oloibon. Oloibon. Sasa hii place yote ni yangu. Since white people come to Africa, they find our rivers. After they find our rivers, they say that this river was discovered by Rogers Lugose in 1986. Sasa hapa mimi nitaita Kajiado. Hapa nitaita Kajiado. Alafu nitasema hii mahali napatikana na nani? Na Rogers Lugose. Sasa hapa sisi watu ya Maasai tutakuja hapa tujenge manyata. Tukishajenga manyata tutakuwa tunaishi hapa. And then hii place itaitwa, it will go in the history books of Germans. Germans, hear me out. This place was discovered by me. It's a vast island with only trees, and then we want to build our houses here. Nishaanza yangu hapa. Sasa Masai mwingine akuje tujenge, tukue wangapi? Wawili, alafu tutafute ng'ombe, mbuzi, kondoo tuweke hapa. Ama namna gani? Ehe. Ero sasa nafika Germany, napata mahali ya kukaa. Sasa natafuta maji, natafuta maji ya kondoo, natafuta maji ya mbuzi, natafuta maji ya ng'ombe. So sisi naelekea hivi tukatafute maji. Mahali kuna maji huwezi kosa Maasai. Mahali iko nyasi utapata Maasai. Sasa mimi Oloibon, ya Oloibon nakuja hivi, ha? Natafuta barabara. Sasa hii barabara tutaita Oletivis. Hii inaenda Kinangop, kule Kinangop. Sasa hapa ndio pazuri, natafuta shangigi, shangigi ile nono. Shangigi iko na matrago, iko na mwili mzuri. Naleta yeye Germany, tunakaa naye shangigi huku msituni, tunatafuta ng'ombe, tunakaa hapa, ya. Mimi na shangigi tunakunywa maziwa, tunachoma nyama, tunakula kila kitu ya ng'ombe, ya. Sasa huku hapa sasa nitasema mimi na shangigi tunaishi Steinhardsweg. Sasa hapa ndio nyumbani. Sasa mimi natembeza nyinyi, nataka kuonyesha nyinyi msitu yote. Vile msitu nakaa, kuna mti hapa nasikia mti iko miaka 100. Nilisikia KRG anasema miaka 650. Huku kuna mti iko na miaka 100. Sasa nataka kuwaonyesha hiyo mti inakaa namna gani. Sasa hii mti iko na miaka 100. Hii mti inaitwa bu, ngoja naonyesha nyinyi. Here. Sijui jina gani hii? Mimi hapa naenda shule. Jina gani hii? Sasa ukikuja namna hii tutapata hapa umeandikiwa vile hii mti iko na miaka mingi, miaka mingi. Naona ilianzia hapa. Miaka gani hizo? 1920. Ndio hiyo bado hapa. Ndio hiyo. Sasa hii mti iko na maana mingi sana. Hadi imewekewa billboard ile naonyesha wewe Hii mti ni mzee, hii mti ni mzee na bado itakaa miaka 650 kama KRG. Unaona mti bado nasimama, niko na miaka 100. Siku hizi vijana mko na miaka 20 lakini mti haisimami. Ah, mnakula nini vijana? Sisi tunakula damu ya ng'ombe, tunakunywa maziwa, tunapata nguvu. Mpaka mti ya miaka 100 ukienda pale Kitengela utapata mzigo miaka 100, lakini mti bado inasimama. Vijana wa siku hizi muachane na bangi, muachane na miraa, muachane na madawa ya kulevya, muachane na kukula vitu ya mafuta. Kuja kula mafuta ngutunyi, ngutunyi. Kama unajua ngutunyi, ngutunyi ni ile mafuta ya ng'ombe. Kunywa mafuta ya ng'ombe, unakuja mti inasimama kama hii. Unaona hapa mti inasimama namna hii. Sasa mimi napata majirani, naishi msituni hapa, ona majirani. Najenga nyumba kubwa, najenga gari, najenga kila kitu hapa. Sasa niko na majirani hapa, hao ndo majirani wangu sasa. So hii ndio forest yetu huku, naonyesha tu. Tukiwa na Oloibon. Oloibon. Koja. Oloibon amesema amechoka, so I'll take over. So hii ndio place wasee kujanga, how do you call it? Ziplining. Karibu niseme skydiving. Unajua skydiving? Amesema yeye anajua. Sasa ndio hii hapa. You climb here. Ah, kuna wasee ndani. I can hear some people talking. Here is where you go ziplining. But the problem here, if you are overweight, if you are more than 90 kgs, you can never be allowed here because hizi kama mtavunja. So kama uko overweight, jaribu kuja huku. So you come like this. You see this one? Ah, there are some people ziplining. So ni huku. Ndio hii kamba unacheki. Ndio hii kamba pia. So unakuja hivi. Unapanda huko juu, teremka, unaenda hivyo. Kuna zingine mpaka huku zinakujanga huku. Zinakuja mahali hapa. Hasa ndio hii. Kama entrance iko huku, niwaonyeshe. Ah, ndio hiyo. Huko ndani. Sikuwa niwaingize huko ndani muone, but sasa kuna unyevu unyevu. Huwezi ingia huko ndani. So kuna kitu wanaekanga hapa. Ile ya kupima weight. So naambiwa it's not free. Lazima ulipie, ukishalipia sasa ndio unaweza ingia huko. Kama wale wameingia wanaenda huko kwa zipline. Iko mpaka watoi, unacheki. So iko variety ya kila mtu. Unaingia huko ndani, unajienjoy. Ile kitu ya kupima weight inakuanga hapa, imewekelewa hapa. So unakuja unasimama hivi, unajipima kwanza, ukishajipima sasa ndio unaweza panda, unakubali kupanda huko juu, unachukua hiyo kamba, unateremka nayo hivyo. So ndio hii, unakuja hapa, inaitwa Kletterwald Plochingen. Unakuja hapa. Ya, ndio hizi my information na kila kitu. Kuna gloves ni 3 bob, as in 3 euro. Kuna watoi na mtu mzima. So unakuja hivi. Yeah. So ndio hii sasa. Look, ndio hii. So unaenda pale unalipa, ukishalipa unaingia huko ndani. Yeah. Unaingia kwa forest. Hey, kwa Germany kwangu amejipanga kweli. Sasa huku ni wapi tena? Huku ni kwa games. Games tupu, games tupu huku. Unacheki? Hey. So I'm told here is where you learn golf. Hizi mashimo mashimo, unacheki? Pale kuna kashimo, hapo kuna kashimo. So you come with your family for sports activities. Mnaweza kuja huku mlearn golf wakiwa bado wadogo, and then when they grow up they grow the interest ya kucheza hizo golf kama Muthaiga Golf Club. Nasikia siku hizi nilifungwa ama ni nini mbaya? So kuna wasee wakiwa na baiskeli zao walikuwa wanakuja, alafu wanakuja wanaweka kwa fence ya wenyewe, wanacheki fence. So hapo naambiwa baiskeli isiwekwe hapo. So guys, nimewatembeza msituni. I hope mmeenjoy kuona msitu yetu. Most German places ziko very green, inakaa msitu msitu, unacheki. Hizo magari zimetokea huko, zimetokea msituni zikielekea tao. So guys, I'll see you in the next one. Make sure to subscribe, comment, yeah? Give the video a like. Manze mna watch lakini hampatii hata video like, eh? Ama ziko boring. Semeni pia kama ziko boring. So I'll see you in the next one.